Guys, karibu katika channel yangu ya Rick TV. Usisahau kusubscribe na kuhit button ili usije ukakosa video nyingine ambazo nitakuwa naziandaa. Okay, leo nataka nizungumzie kuhusu swala la msongo wa mawazo au stress. Stress ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi katika jamii zetu. Unaona watu wanakuwa busy sana, muda mchache mambo yanakuwa mengi. So leo nataka tuzungumzie kwamba vitu vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuondokana na msongo wa mawazo. Okay. Kama muda ukiwa unatosha basi tutaangalia vitu vitano, lakini tunaweza tukaanza na vitu vitatu ambavyo vinaweza vikasababisha kuondokana na msongo wa mawazo. Yeah. Okay. So unavyokuwa unavyoanza siku mpya au unavyomaliza siku mpya, unavyomaliza siku yako, sasa inapofika jioni au unavyoamka asubuhi, kwanza unatakiwa ufikirie mambo haya mawili. Jambo la kwanza, unatakiwa usijifananishe na watu wengine kwa sababu watu tunatofautiana. Unavyokuwa unajifananisha na watu wengine unakuwa unakosea, ndio maana unakupelekea kuwa na msongo wa mawazo. Ndio maana Bill Gates alishawahi kusema kwamba, nikimquote, amesema kwamba if you compare yourself with others you are insulting yourself, akiwa anamaanisha kwamba ukiwa unajifananisha na watu wengine utakuwa unajitukana wewe mwenyewe. Hiyo ni mistake ya kwanza. Mistake ya pili ambayo inaweza kusababisha stress ni kutojikubali. Ukiwa hujikubali, kwa maana kwamba ukubali hali yako ulionayo, kwa sababu watu tupo tumegawanyika katika makundi mengi, lakini mimi nitazungumzia makundi matatu, kwa maana kwamba kuna kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. So ukiwa kipato cha chini utakiwa ujikubali kwa kipato cha chini, kipato cha kati jikubali vile vile. Alafu pia ukubali kwamba katika maisha kuna ups and downs. Hizo ni kitu ambacho zinakuwepo. Hivyo ndivyo vitu vingi ambavyo vinasababisha stress. Alafu jambo la tatu ambalo linasababisha stress ni kwamba kuto kusoma vitabu. Right. Ukiwa husomi vitabu lazima utakuwa na stress. Kwa kuna vitabu ambavyo vinakuwa vinaelezea tu moja kwa moja masuala ya stress peke yake. So unapokuwa unasoma vitabu ambavyo vinahusiana na stress peke yake itakusaidia kuondokana na stress. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kusababisha wewe, hayo ni matatu. Nilisema tutazungumzia masuala matatu ambayo yanasababisha kuondoa stress. Nimeshaongea matatu hapa, nataka niongeze mawili. Jambo la pili tena, kuto kuomba ushauri. Yes, kuna mambo mengine unatakiwa uombe ushauri ili watu waweze kukusaidia cause matatizo yote ambayo unayaona yalishatokea zamani. So yaliwafesi watu na watu wakatumia mbinu mbalimbali kukabiliana nayo. So unapokuwa unaomba ushauri, watu wanaweza kukusaidia ushauri na ukaepukana na tatizo ambalo unakuwa nalo. Bila hivyo unaweza ukapata matatizo makubwa, ukajinyonga au ukanywa sumu, ukafanya matatizo mengine ambayo ilikuwa haina haja, unnecessary actions, unnecessary ambazo unaweza ukazifanya kama hizo. Unapokuwa unaomba ushauri unaweza ukaziepuka. Lakini jambo la tano, kuwa na mentor au coach, yes, life coach au mentor ambaye atakuwa anakuguide, atakuwa anakuelekeza katika masuala yako mbalimbali, let's say katika masuala ya biashara, katika masuala let's say kama ni daktari, uende daktari wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo let's say kama ni masuala ya afya, ukienda kwa daktari anaweza kukushauri, au kama ni masuala ya biashara, ukiwa na mentor wako, au kama huna mentor basi unaweza ukamface mtu ambaye ni mfanya biashara akakushauri. Ukiwa unafanya tu vitu peke yako, wakati mwingine inaweza ikakusababisha wewe ukawa na msongo wa mawazo. Lakini bonus tip nyingine ambayo nataka nikupe ni kujitenga, kuwa unakaa peke yako sana. Ukiwa unakaa peke yako sana pia inaweza kupelekea msongo wa mawazo na ikakusababisha kuchukua maamuzi magumu. Kwa hiyo mara nyingi usipendelee sana kukaa peke yako kama ukiwa na mawazo au ukiwa na hasira, ukiwa na stress, vitu kama hivyo. Pia unapokuwa na hasira usipendelee kuchukua maamuzi. Ndio maana wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema kwamba usiwe unachukua maamuzi wakati una hasira, wala usiwe ukachukua maamuzi wakati una furaha sana. So uwe na balance katika masuala hayo. Basi guys, tutaishia hapo katika kipindi chetu hiki cha masuala ya msongo wa mawazo. Tukutane katika video nyingine. Make sure una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usije ukakosa video nyingine ambazo zinafuata.
Asante na kwaheri.